Naitwa Timothy Sosoma, mratibu wa chanjo mkoa wa Shinyanga. Tuko na utekelezaji wa zoezi la kuwatafuta watoto ambao hawajakamilisha chanjo ambao tumechukua kuanzia mwaka 2019 mpaka 2022 kuona ambao hawajakamilisha chanjo ni wangapi. Lakini kwa mkoa tuna walengwa ambao baada ya kufanya utafiti tumekuta tuna watoto 97,138 ambao tumewachanja. Zoezi hili tumeanza kuitekeleza kuwapatia chanjo kuanzia tarehe 23 ambao tunaweza tukaenda mpaka tarehe 29 ili tuweze kukamilisha. Mpaka jana, siku ya jana ambayo tulikuwa ni ndio siku ya nne, tumeweza kuwafikia watoto 56,289 ambao sawa na asilimia 58. Ni kiwango ambacho bado hakijaridhisha, ila kwa tunaaminia kwa siku hizi mbili zilizobaki, siku tatu mbili zilizobaki, tunaweza tukafikia lengo la kuwafikia hawa watoto. Tunafanya hivi kuwatafuta watoto wakamilishe na wapate chanjo ili kuepukana na milipuko ambayo inatokea sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Watoto wanatakiwa wapate chanjo kamili ili wawe na kinga kamili dhidi ya magonjwa ambayo yanalengwa kuyakinga. Ndio maana tunahitaji kuwapata ambao hawajakamilisha wapate chanjo kamili ili wawe na kuwa na kinga kamili kuepuka hii milipuko ambayo inatokea katika maeneo mbalimbali nchini. Nipende kuwaomba wananchi wa mkoa wa Shinyanga na wananchi kwa ujumla kwamba wajitokeze kuweza kuwapeleka watoto wao waweze kupata chanjo. Lakini cha msingi kabisa wahakikishe kila mtoto ambaye yupo katika eneo hilo chini ya miaka 5 awe amepata chanjo. Hiyo itakuwa ndio kinga kuona jamii ambayo imepata chanjo, basi tutakuwa tumeepuka na milipuko ambayo tunaweza kuizuia kupitia utoaji wa chanjo. Kwa hiyo naomba wananchi kuhakikisha watoto wao wamepata chanjo, lakini pia katika zoezi hili katika muda wa siku tatu zilizobaki, basi wajitokeze kukamilisha chanjo watoto wao. Huo ndio wito wangu kwa mkoa wa Shinyanga. Mkakati ambao tunatumia, tunapita kwenye, kuna mikakati ya kupita nyumba kwa nyumba, lakini maeneo mengine tunakusanya sehemu inapigwa kengele au miundombinu ambayo ipo wanaitumia kuhamasisha au kualika, wanafanya matangazo ili waweze watu kujitokeza. Lakini pia maeneo ya nyumba za ibada, mikusanyiko yote ambayo ipo inafanyika inatumika kwa ajili ya kuhamasisha na kukumbusha watoto, wazazi kupeleka watoto wao. Lakini kingine tunapita barabarani kwa wanaita PA, matangazo ya barabarani yamefanyika kwenye maeneo hasa ile ya mjini ili kuweza kukumbusha jamii na waweze kutoa. Hiyo ni mikakati ambayo tunaitumia. Kwa hiyo ndio wito wangu, naamini kila mtu anaweza. Lakini pia kupitia vyombo vya habari, redio, tunasaidiana nao na tunashirikiana nao kwa uzuri ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii waweze kujitokeza na kukamilisha chanjo watoto wao. Mpaka takwimu za jana ambapo tunasema tumefanya kwa siku 4 sasa, ni halmashauri ya Kishapu ndio iko chini kidogo na asilimia 30. Lakini kwa mikakati ambayo tumejiwekea naamini nao wataenda vizuri kwa siku zilizobaki ili tuweze kukamilisha. Kwa ujumla, kwa mfano nikianza na halmashauri ya Kahama ambayo imeanza inaongoza kabisa, nianze na halmashauri ya Msalala. Msalala imeweza kuchanja watoto 116,518 ambao ni sawa na asilimia 99. Inayofuata imechanja asilimia 67 ambao ni Kahama, imechanja watoto 12,431 sawa na asilimia 67. Lakini kuna halmashauri nyingine Shinyanga DC imechanja watoto 10,375 sawa na asilimia 58. Kuna halmashauri nyingine Shinyanga Manispaa imechanja watoto 2,665 sawa na asilimia 45. Halmashauri nyingine ni Ushetu ambayo imechanja watoto 9,567 sawa na asilimia 43. Na mwisho kama nilivyosema ndio Kishapu ambayo ina watoto 4,733 sawa na asilimia 30. Hiyo ndio kiwango kwa mkoa mzima. Sasa ndio tunakuwa na asilimia 58. Hiyo ndio hali halisi mpaka kwa kipindi cha siku 4 ambayo tumetekeleza utoaji wa zoezi la chanjo. Tunazolenga sasa hivi tunatoa chanjo zote, lakini ambao hawajakamilisha tunapatia chanjo watoto chanjo zote, lakini kwa hii ambayo takwimu nakupa inayolenga ni chanjo ya surua.
Ambao ndio imetokea sasa kuonekana kuna milipuko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumechukua tahadhari kama mkoa wa Shinyanga ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huu usiweze kutokea milipuko, basi tumeanza kuwatafuta watoto ambao hawajakamilisha. Kwa hiyo tuna chanjo ya MR ndio tunaoilenga hasa ili kuweza kuwakinga watoto na ugonjwa wa surua. Dalili za msingi kabisa ambazo anatakiwa mzazi au mlezi au mtu yote atakapomwona mtu ana dalili hizo, ni bora ukafika kituo cha kutolea huduma. Ni moja wapo ni vipele vidogo vidogo, lakini na homa inaweza ikaendelea zaidi akawa na macho mekundu, lakini vitu ni vidogo ambao ukipata tu vipele na homa, basi wewe msogeze mtoto au mfikishe mtoto kwenye kituo cha kutolea huduma. Wataalamu wataweza kubaini ni nini hasa. Kama ni yenyewe surua, basi wataweza kushughulikia. Kama sio surua, basi wataweza kumwambia. Kwa hiyo ni vipele vidogo vidogo na homa. Hizo ndo dalili kuu ambazo mtu akiziona kwa mtoto wake au mtu mkubwa, maana ugonjwa ndio inaweza kumpata mtu yeyote mkubwa kwa umri yoyote. Kwa hiyo atakapoona dalili hizo, basi aweze kufika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Taarifa kama hiyo, mkoa wa Shinyanga hatujapata mlipuko wa ugonjwa wa surua, na mlipuko ukitokea wananchi lazima tupeane taarifa na lazima tuwajulishe. Kwa hiyo hatuna mlipuko wa ugonjwa wa surua katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tunaendelea kuchukua sampuli zinapotokea mtoto na mtu anaonekana na vipele na homa, basi tunachukua sampuli tunapeleka kwa ajili ya vipimo kudhibitisha kama ni surua, lakini hatujapata mlipuko mkoa wa Shinyanga.